Walio na furaha waseme amen. Amina. Sasa bila kupoteza muda, leo nitakuwa nikiendelea na ninamwomba Mungu iwe ni sehemu ya mwisho. Ninatazamia kumaliza kwa wiki kama nne. Tulikuwa tumeanza series ama mfululizo wa somo unaoongea kwa habari ya kusikia sauti ya Mungu. Kwa wiki kama nne tumekuwa tukipita tukiangalia kwa habari ya kusikia sauti ya Mungu, na leo nimekusudia kama Roho wa Mungu ataniridhia, nimekusudia kumaliza somo hili ili wakati mwingine tuendelee na kitu kingine ambacho Roho wa Bwana atatupa. Sasa wakati ninaanza introduction ama utangulizi wa somo hili, nilikupeleka kitabu cha Mwanzo kabisa sura ile ya kwanza, na tukaangalia maandiko kadhaa ambayo yaliestablish msingi wetu, yakaestablish msingi wa somo letu kwamba ni namna gani ambavyo Mungu tukawa tunatafuta kujua kama Mungu anasema, na tukajifunza tukasema kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, sura nzima ni sura ambayo imejawa na sauti ya Mungu. Na matter of fact tukasema kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza wanasikia, tukasema ukisoma kitabu cha Mwanzo utakutana na neno Mungu akasema, Mungu akasema mara 11 limejitokeza kwenye sura ya kwanza peke yake. Sio kitabu kizima, sura ya kwanza peke yake ya kitabu cha Mwanzo. Unaposoma hicho kitabu, neno unakutana nalo mara tena na tena na tena. Mungu akasema. Kwa mara ya kwanza unakutana nalo kwenye sura ya tatu pale kwenye mstari wa 3 sura ya kwanza anasema Mungu akasema iwe nuru, na nuru ikawa. Utaona anaendelea kusema Mungu akasema, Mungu akasema, na tukajifunza tukasema kutokana na hicho sasa ambacho tumekiona kinatupa picha ya kujua ya kwamba kumbe ni tabia ya Mungu kusema. Hebu sema amen. Ni tabia ya Mungu kusema. Kwa tukajifunza tukasema hata kama wewe hauisikii sauti ya Mungu, shida sio sauti ya Mungu, shida ni masikio yako pengine hayako sensitive enough kusikia sauti ya Bwana. Lakini ninakuombea kwenye somo hili katika jina la Yesu Kristo. Na leo ninamaliza, tutapata muda mzuri wa kuomba. Ninaomba kuna watu mtasikia sauti ya Mungu kwa namna isiyo ya kawaida katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Na ngoja nikupe siri hii itakusaidia. Tunaposoma Biblia na kuwaona watu waliofanikiwa kwenye Biblia ni matokeo ya watu waliosikia sauti ya Mungu. Nilisema hili wakati mwingine na nalisema tena leo. Watu wote waliofanikiwa kwenye Biblia, ukianza na stori zao kabla ya mafanikio, utagundua mwanzoni mwa shuhuda zao ama mwanzoni mwa stori zao zinaanzaga Bwana akaniambia, Bwana akaniambia. Yeremia anasema neno la Bwana lilinijia na kusema. Daudi anasema Bwana akaniambia. Ibrahimu wanaona pale Biblia anasema Mungu akamwambia Ibrahimu. Watu wote waliofanikiwa. Kwa hiyo tutagundua kumbe mafanikio ni matokeo ya mtu kusikia sauti ya Bwana. Na tukajifunza, tukaenda mbali sana. Nakupa recap kidogo kwa wale ambao kuwepo. Tukaenda mbali zaidi, tukasema Mungu anapoongea hata visivyo na masikio huwa vinasikia. Na ndio maana ukirudi kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza pale utaona Mungu aliambia mpaka wanyama, aliambia mpaka ardhi, aliongea na kila kitu na hicho kitu kikasikia. Kwa hiyo kama visivyo na masikio vinasikia neno la Bwana, na kuna mtu ana masikio hasikii neno la Bwana, unaona ni hasara gani kiasi gani tulionayo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nimesema kama ambavyo havina masikio vina uwezo wa kusikia neno la Bwana, alafu kuna mtu ana masikio yake mawili na ana sikio jingine la ndani, lakini bado hawezi kusikia sauti ya Bwana. Tukajifunza hiyo ni ajali kubwa sana. Kwa hiyo tukaongea kwa nini Mungu anaongea. Tukasema kwa nini Mungu anaongea, kwa sababu ukienda kwenye sura ya kwanza, kila wazo lililokuwa kwenye kichwa ama kwenye akili ya Mungu, Mungu alilitamka. Tukajifunza kanuni muhimu, tukasema Mungu aliongea kila wazo alilokuwa nalo kwa sababu kuongea ama matamko ndiyo njia inayoleta matokeo katika ufalme wa Mungu. Mtu yeyote ambaye anaishi ndani ya ufalme wa Mungu akiwa bubu wa maneno atakuwa ni bubu wa matokeo. Kwa hiyo, na ndio maana hata tunapoomba hatuombi tukiwa tunaombea moyoni. Bwana Yesu anapowafundisha wanafunzi wake kusali, anawaambia mkisali fanyaji? Semeni.
Maana yake nini? Mkisali tamkeni. Kwa hiyo yale matamko tunayoyatamka yana tabia ya kuleta mambo, kuyatoa kwenye ulimwengu wa roho, kuyahamishia kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kama kuna vitu Mungu ameviweka kwenye maisha yako, unaona una maono fulani Mungu amekuwekea, haitoshi tu kuwa na yale maono, lakini yale maono kuna wakati lazima yatamkwe, na yanapotamkwa maana yake ndiyo unautiisha ulimwengu wa roho na kuyaleta kwenye ulimwengu ulio wazi. Na ndiyo maana mtu wa Mungu asikwambie mtu, sio kila kitu cha kukaa kimya. Hata kama hautatamka kwa watu, jizoeshe kujitamkia mwenyewe juu ya hali unayoitaka kwenye maisha yako. Kama umechoka na hali uliyochoka, itamke na uitamke ile unayoitaka kitokee. Umechoka na mambo yanayokuzunguka kwenye maisha yako, acha kuyatamka yale uliyoyachoka, yatamke unayoyataka. Maana shetani anachokifanya mara nyingi, anatuwekea mtego wa kutamka vile ambavyo vimetuumiza, wa kutamka vile ambavyo vimetukandamiza, lakini kumbe tulitakiwa kutamka vile tunavyovitarajia. Na ndio maana mtu anayejua siri hii, mtu wa ufalme wa Mungu, hatamki anayoyapitia, anatamka yajayo anayoyataka hata kama hayajatokea. Ndio maana nasema maskini aseme ni nini? Ni tajiri. Aliye dhaifu aseme nina nguvu, kwa sababu goli yetu sisi sio udhaifu, ila ni nguvu iliyoko mbele yetu. Kwa hiyo mara zote jifunze kutamka unayoyataka, sio unayopitia. Sasa leo tunaingia kwenye sehemu ya 4, tutaanza kuangalia sasa namna ambavyo Mungu anazungumza. Tumeshaongea mambo mengi, lakini sijaongea hili jambo la mwisho. Sasa ndio leo nataka tuliangalie ni kwa namna gani Mungu huwa anazungumza kwenye maisha ya watu. Sasa hebu nipeleke kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 6 pale. Hilo ndio litakuwa andiko langu la ufunguzi, kwa sababu kuna jambo ambalo natamani ulielewe sana. Tunapoongea kwa habari ya kusikia sauti ya Mungu, ama kwa habari ya mtu wa Mungu kusikia sauti ya Mungu, qualification ya kwanza kabisa ambayo inamfanya mtu aweze kusikia kutokea kwenye sauti ya Mungu ni lazima awe kiumbe cha rohoni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndiyo quality ya kwanza, hiyo ndiyo sifa ya kwanza inayomfanya mtu aweze kusikia sauti. Angalia, anaandika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 6. 1 2 3 kwa sauti kama radi, anasemaje? Hebu tusome tena 1 2 3. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Na kilicho. Sasa angalia, nimekwambia hatua ya kwanza ili mtu aweze kuisikia sauti ya Mungu lazima kwanza awe ni kiumbe cha rohoni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana usitoe hilo andiko, angalia. Anapoanza kuongea kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Tunafahamu hii ni story ya Nikodemu kule juu. Sina interest na Nikodemu leo, nina interest na huu mstari hapa. Anapoongea kwa habari ya kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, maana yake anathibitisha kwamba kumbe kuna uwezekano wa mwanadamu kuzaliwa katika mwili, ambalo hilo wote tunalifahamu, maana sisi wote ni matokeo ya kuzaliwa katika nini? Katika mwili. Kila mwanadamu mwenye mwili amezaliwa kwenye mwili. Lakini anaenda mbali, anafika mahali anasema lakini kilichozaliwa na roho. Sasa naomba unishike leo, tuko darasani. Anaposema kilichozaliwa na roho, angalia kwa mkazo, anaanza na roho ya herufi kubwa. Alafu anasema kilichozaliwa na roho ya herufi kubwa ni roho ya herufi ndogo. Hebu ngoja tudadavue ili andiko hapa, maana ukisoma haraka haraka unaweza usielewe. Anaposema kilichozaliwa na roho, anaweka herufi kubwa, maana yake pale roho ya herufi kubwa inayotajwa pale ni Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu anawazaaje watu? Roho Mtakatifu anawazaa watu kwa njia ya wokovu. Na tumejifunza sana kwenye semina Jumapili hapa, tukajifunza namna ambavyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye anamshawishi mtu kwa habari. Anaandika Yohana anasema yeye atakapokuja atawaambia kwa habari ya hukumu na dhambi na toba, anaongea mambo haya. Kwa hiyo kumbe sisi tunapohubiri neno, Roho Mtakatifu anapomshawishi mtu na yule mtu anapokubali, Anapokubaliana na ule ushawishi wa Roho Mtakatifu na anapokubali kuokoka, kile ndiyo kitendo cha Roho kumzaa. Kwa hiyo maana yake anasema kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa na Roho, Roho wa Mungu, roho ya herufi kubwa ni roho ya herufi ndogo. Maana yake nini hapa? Anachotuonyesha ni connection ya Roho wa Mungu na roho mtu wa ndani ya mtu. Kwa hiyo utagundua ili usikie sauti ya Mungu lazima kuwe kuna connection ya Roho Mtakatifu na roho yako, yule mtu wa ndani. Kwa sababu kumbuka wewe ni sehemu kubwa tatu. Na nina recommend kitabu cha Kutembea katika Roho, kama kuna mtu hajakisoma, ukisome kitakusaidia sana. Nimefundisha kwa undani sana mambo haya. Tunapoongea kwa habari ya roho, roho yule mtu wa ndani. Kumbuka mwanadamu ni sehemu tatu. Mwanadamu ni mwili, ndani yake ana nafsi na ndani yake ana nini? Ana roho. Sasa ile roho sehemu ya ndani, ile sehemu ya ndani ndiyo sehemu ambayo Mungu na mwanadamu wanakutana. Kwa sababu Mungu ni nani? Ni roho ya herufi kubwa. Nao wanaomwabudu imewapaswa kumwabudu katika nini? Roho ya herufi ndogo na kweli. Maana yake ili uongee na Mungu ambaye ni roho, lazima roho yako ya ndani iwe imezaliwa au imerejeshwa kwenye asili yake ya mwanzoni. Tunaposema kuzaliwa ni kurejeshwa kwenye asili ya mwanzoni. Kumbuka, Mungu alipomuumba mwanadamu, alipoweka, asante Roho Mtakatifu. Mungu alipoweka mwanadamu akamuumba, Biblia inasema akamfanya kutoka katika mavumbi ya ardhi, maana yake akatengeneza mwili huu. Ule mwili wa mwanadamu ulipotengenezwa ulikuwa ni kama sanamu. Kwa mujibu wa Biblia, si ndivyo? Ulikuwa tu ni kama lisanamu, liumbo fulani limetengenezwa. Lakini kilichoupa ule mwili uzima ni ile pumzi ya Mungu ambayo ndio kwenye tafsiri nyingine ndio neno Roho wa Mungu aliyoipulizia ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu alipoasi, kilichotoka ndani yake ni ile roho ya Mungu ama ile pumzi ya Mungu iliyopuliziwa. Kwa hiyo uzima wa mtu wa ndani ukaondoka, akabaki na uzima wa nje. Kwa hiyo kinachotokea mwanadamu anapozaliwa mara ya pili, anapookoka, maana yake Roho wa Mungu anakuja na kupuliza tena kile ambacho kilikuwa kimeondoka, na anapokipuliza tena, maana yake amerejesha ile nafasi ama ile sehemu ya mwanadamu iliyokuwa imepotea. Mungu anairejesha kupitia pumzi wake sasa, kupitia Roho wake Mtakatifu kwa kuzaliwa mara ya pili. Na anaporejeshwa huyu mwanadamu anaanza kutembea kama mwanadamu yule wa Mwanzo sura ya pili wa awali, yule ambaye Mungu aliumba ng'ombe na tembo, alafu Mungu hakutaka kuwapa majina, akampelekea Adamu, akamwambia wewe utawapa majina, utafanya. Si tukajifunza Jumapili, ukaona kuna andiko limesema, akasema Roho wa Mungu atakuwa juu yako, na kwa sababu Roho wa Mungu yuko juu yako, fanya uonavyo vyema. Kwa hiyo kumbe mtu mwenye roho, kuna wakati Mungu anaweza akaacha madaraka. Yaani kuna wakati mtu mwenye roho aliyezaliwa katika roho, yeye anaweza akaamua mambo badala ya mbingu. Yaani yeye anasimama, sio Bwana asema, mimi nasema. Sasa najua nimekupeleka kwenye kiwango cha fujo. Nikapenda niwahi kushuhudia ushuhuda hapa. Kuna wakati mmoja Nigeria wakawa wakati wa mzee Benson Idahosa, Archbishop Benson Idahosa akiwa Nigeria, wakawa wameitisha kikao cha wachawi, wachawi wote duniani wanaenda kufanyia kwenye mji huo aliokuwapo yeye, na wakatangaza mpaka matangazo kwenye TV. Benson Idahosa akatoka naye akaenda kwenye TV akasema, nimesikia kuna kikao cha wachawi kwenye mji wangu, sasa mimi nimekuja kutangaza hicho kikao hakitafanyika. Waliposikia wakarudi, wakamwambia, wakarudi, ikawa kama ni ligi, kama mechi, wakarudi pale pale. Nilikuwa nasoma ushuhuda wa mzee Idahosa. Wakarudi pale pale kwenye TV wakasema kikao tutafanya na huyo mtu tutamshughulikia. Mzee baba akarudi tena akasema sasa sikilizeni niwaambie. Wakasema hivi, tutafanya kikao na tuone kama huyo mtu Mungu wake anaweza kuzuia. Aliporudi akasema hamjanielewa, hii issue sio ya Mungu, mimi nimesema hamtafanya kikao, mimi. Yaani Manake ni mtu amejijua yeye ni nani katika Mungu. Katika jina la Yesu ninakuombea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Si ndio Elia anapoenda anafunga mvua, anamwambia mfalme hakutakuwa na mvua miaka 3.5 isipokuwa kwa neno langu, sio la Mungu. Yaani kuna wakati umebeba mamlaka ya Mungu alafu unamwambia Mungu pumzika. Hii nadili nayo mwenyewe hii. Okay. Mungu si baba yetu. Kuna ishu huwaga tunazipeleka kwa wazazi, si ndivyo? Alafu kuna ishu unaiangalia, mimi mbona hii naimudu? Unayoimudu auende nayo juu, unamalizana nayo juu, unapeleka ushuhuda. Ndio nachokisema kwa jina la Yesu. Ngoja nikwambie, sio kila kitu cha kukililia ya kwamba Mungu unaona. Kuna mambo mengine unasimama kama mtoto wa Mungu aliyepewa mamlaka na Mungu, unayaamrisha, unayaambia katika jina la Yesu, ninakuamuru achia, ondoka, na yanaondoka. Ngoja nikwambie, hakuna kitu shetani anaogopa kama mamlaka. Na Roho wa Mungu si kwa nini ananifungua hapa. Ngoja nikwambie, sisi tumeitwa kuwa wafalme na makuhani. Tukajifunza tena hiyo Jumapili. Lakini tunapoongea kwa habari ya ukuhani, tunafahamu ukuhani ndio ile nafasi ya kuomba, ile nafasi ya kutamka, ile nafasi ya kuintercede, ile nafasi ya kuomba, kuwa muombezi kwa ajili. Lakini kwenye eneo la ufalme ni matamko. Mfalme aombi, mfalme anatamka. Na ndio maana sio kila maombi ya kulia. Kila ukija madhabahuni, baba hii hamna. Ya kulia yapo, hata mimi naliaga, najifungia nalia, lakini kuna wakati nikisimama nasema katika jina la mamlaka la Yesu Kristo, hii sitaki, hii sitaki, nimeitamka na inakuwa hivyo. Sasa shetani ametufunga kila saa tunaendaga tunalia hii baba, na nyimbo zetu zile za huzuni, sisi wana wako tumekuja kwako, angalia baba, angalia baba. Ukishaanza tu hiyo watu wanaanza kulia, katika jina la Yesu. Mungu akuhamishe viwango, ukaanze kuingia viwango vya matamko. Kuna wakati unamwangalia mtoto wako unamwambia katika jina la Yesu, wewe hutaenda kushoto wala kulia, utanyoka kwenye njia mpaka wakati ambapo Mungu atakukusudia ufike kwenye hatua yako. Kuna mambo ni ya matamko. Ngoja nikwambie, yani kuna mambo ni ya matamko. Mapepo hayaombewi, mapepo yanakemewa. Sasa unakutana na pepo alafu unasema Baba, katika jina la Yesu, ndio siku ya leo tunakuja mbele zako kwa amna. Pepo halisikii lugha ya baba katika pepo linasikia lugha ya nini? Toka kwa jina la Yesu. Alafu uone kama pepo halitatoka. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Wakati mwingine tunadili na vitu vya rohoni kwa namna ya mwilini sana. Mapepo hayaombewi. Unaona huyo mtoto anakusumbua, badala ya kuomba muite tu, bandika mkono kichwani, sema katika jina la Yesu akili yako ifunguke. Uone kama haifunguki. Kama unanielewa sema amen. Kwa hiyo tumeangalia sasa jambo la msingi hapo. Sifa hiyo ya kwanza tumeiangalia, ambayo itakusaidia sana. Oh God, sifa ya kwanza ambayo itakusaidia sana ili uweze kuisikia sauti ya Mungu ni lazima uwe mtu wa rohoni. Lazima uwe umezaliwa kwa rohoni, uwe umezaliwa rohoni. Sasa kitu kingine ambalo kitakusaidia, jambo jingine la muhimu sana, natamani uelewe ya kwamba sauti ya Mungu ili iwe halisi ndani yako ni lazima kwanza pia, kwa sababu nimeshakwambia jambo la kwanza, ni lazima uwe mtu wa rohoni, uzaliwe na roho. Lakini ili uweze kuidetect sauti pia ya Mungu ni lazima uwe pia rohoni. Kuna kuzaliwa na roho na kuna kuwa rohoni. Haya mambo ni mambo mawili tofauti. Kuna uwezekano ukazaliwa rohoni alafu ukatembea nje ya nini? Nje ya viwango ama zile dimension za Roho Mtakatifu. Sasa ili sauti ya Mungu iwe halisi kwako, lazima ujifunze kuwa rohoni. Na tunakuwaje rohoni? Tunapofika, tunapomhudumia Bwana kupitia ibada, tunapoenda mbele za Bwana kupitia ibada na kujimimina, maana yake tunaingia kwenye access ya ulimwengu wa roho. Na unapofika, unapohama mwilini na kuingia rohoni, kuna kitu kinatokeaga kule. Hebu angalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza, ule mstari wa 10 na mstari wa 11. Kwa hiyo nimekwambia sauti ya Mungu ili isikike lazima mtu awe rohoni. Na kuwa rohoni mtu wa Mungu sio kufumba macho.
No, kuwa rohoni ni hali ya ndani ile ya tafakari ya ndani ya kuhama mwilini na kutafakari yale mambo ya ndani ya rohoni. Haya, 1 2 3 anasemaje? Nalikuwa katika nini? Hebu tusome 1 2 3. Nalikuwa, anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Alafu alipokuwa katika roho ni kitu gani kikatokea? Nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti. Aha. Kwa hiyo kumbe rohoni ndio tunasikiaga. Na ndio maana mtu wa Mungu mnaweza mkawa mmekaa kiti 1 2 3 4 na Mungu akawa anaongea na huyu na huyu asisikie. Kwa sababu gani? Wamekaa physically, wamekaa mahali pamoja, lakini rohoni mtu amehamishwa, yupo kwenye ulimwengu mwingine. Na ndio maana kwenye ibada ile ile, wakati mtu roho wa Bwana ameshuka, machozi yanatoka, hawezi kusimama. Kuna mtu mwingine anakula bablish. Unajishangaa kuna kitu gani kinatokea? Kumbe mmoja yuko kwenye nini? Yuko roho. Huku rohoni sio location, it's not a physical location, ni hali ya ndani. Na ndio maana kuna wakati unaweza ukawa kwenye daladala lakini uko rohoni, uko rohoni. Umewahi kuingia kwenye daladala, public transport, umeingia kwenye daladala alafu unaona tu midomo inafanya kaka kaka kaka, unajizuia hapa kwa watu sitaki kuomba, lakini unaona tu kuna vitu vinafanya kaka kaka kaka. Asante Roho wa Mungu. Na vitu vinavyokufanya kuwa rohoni ni kusikiliza mambo ambayo yanavuta uwepo wa Roho. Na ndio maana hakuna mimi Mungu anaongeaga na mimi kwa clear sauti kama nikiwa kwenye safari. Maana nikiwa kwenye safari ndefu huaga nachukua mahubiri, nachukua nini na yaweka kwenye gari yangu. Nikikaa pale kuna wakati naanzaga kulia bila sababu. Unakuta tu naendesha, tulikuwa tunapiga story, machozi yanaanza kunitoka. Sasa ili kuwaondolea maswali niliyowapakia ama nao safiri nao, ndio nachukuaga ile miwani nyeusi kubwa navaa. Utaona tu kuna vitu vinashuka. Kumbe Roho wa Bwana hapo ananiambia. Siku moja nikiwa naenda Morogoro, nikafika mahali Roho wa Mungu mpaka akaongea na mimi akaniambia paki pembeni. Hakuna siku nimepaki pembeni nilinena kwa lugha kama ile siku, nilinena kwa lugha kama ile siku. Baadaye nikasikia sauti inaniambia andika. Naanza kuandika. Mtu wa Mungu, nikikuonyesha mambo niliyoandika siku ile, mambo mengine yanayotokea leo ni mambo ambayo nilisimamishwa njiani nikaambiwa andika, alafu nikawa nalia kama chizi. Lakini kwa sababu gani? Nalikuwa katika roho. Nalikuwa katika roho. Alafu nilipokuwa katika roho ndio nikasikia sauti nyuma yangu. Mtu wa Mungu, jifunze kuwa mtu wa rohoni. Jifunze kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Jifunze kukaa rohoni. Tunapokaa rohoni, rohoni ndio tunasikiaga. Mstari wa 11 anasemaje? Anasema mstari wa 11 anasema ikisema haya uyaonayo uyaandike katika chio. Maana yake kumbe tunapokuwa rohoni hatusikii tu. Roho wa Mungu anaweza akakuletea hata visual picture. My good God. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Ukiwa rohoni, Roho wa Mungu anaweza akakuletea hata visual picha inayoonekana ya vitu kabisa, unaona kabisa. Anasema sauti ikasema na nikaona, akaniambia haya unayoyaona yaandike. Na ndio maana nilikwambia mara zote Mungu anapoongea na wewe, jifunze kuwa na kinotebook fulani. Kuna wakati mimi Roho wa Mungu alikuwa anaongea na mimi sana, nitafundisha huko. Alikuwa anaongea na mimi sana usiku kwenye ndoto. Alafu nikiamka nasema naandika. Nikiamka nakuta nimesahau. Wenzangu oye, najua tuko wengi hapo. Unasema yani unaamka kuna vitu Mungu anakusemesha. Unasema nikiamka taandika. Ukiamka mwanangu, nilipogundua hicho nikawa nalala na diary na peni kwenye mto. Kwa nikikuta tu kitu nachukua naandika. Asante Mungu kwa ajili ya hivi vifaa tulivyo navyo. Siku hizi tunaandikia notes humo. Kwa hiyo unalala nacho pembeni unaandika. Mambo ya Mungu zege hailalagi. I wish ungeudaka huo ufunuo. Ngoja nikwambie, Mungu anatembeaga na watu ambao wako active kudaka maelekezo. Na ndio maana utagundua zamani Mungu alikuwa anaongea na wewe, siku hizi haongei tena. Ndio lile andiko linasema msimzimishe nani? Roho Mtakatifu. Kumzimisha Roho Mtakatifu ni pale Roho anapoongea na wewe vitu alafu uvifanyii kazi. Sio kama kuna nielewa. Na ndio maana kuna watu sauti ya Mungu ndani yenu imekata kwa sababu Roho amefanyaje?
Amezimika, kwa sababu Roho wa Mungu haongei vitu kwa show, haongei vitu kwa mbwembwe. Anapoongea huwa ana kusudi. Kwa hiyo anapozidi kuongea na wewe hauvifanyii kazi, maana yake ndio unaizima sauti ya Roho. Lakini kupitia somo hili sauti ya Roho iliyozimika itasikika tena kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen. Nasema sauti ya Roho ikasikike tena kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Nasema sauti ya Roho ikasikike tena kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Sasa njia ya kwanza, Mungu anaongeaje na watu wake? Njia ya kwanza kubwa, Mungu anaongeaga kupitia neno. That is the main, hiyo ndiyo njia kuu Mungu anaongea kupitia neno. Angalia kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili haraka haraka. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili anasema hapo zamani Mungu alisema na baba zetu mara nyingi, kwa namna nyingi, kwa njia za manabii. Unaona anatumia lile neno namna nyingi, anasema kwa njia za manabii. Lakini siku hizi za mwisho, na nilishakufundisha siku za mwisho ni siku gani, unakumbuka nishaongelea hicho kitu eh? Lakini siku hizi za mwisho anafanyaje? Lakini siku hizi za mwisho anasema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Ukienda ule Yesu anasema tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Maana yake anaposema katika sisi anaongea kwa njia ya mwana. Hilo neno mwana hapo natamani uangalie ujue tafsiri ya kwamba Yesu Kristo yeye ndiyo sauti inayoyafunua mapenzi ya Mungu. Na ndiyo maana kwenye Yohana 1 pale anaanza 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwa na nini? Na neno. Naye neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Naye neno alikuwa ni nani? Ni Mungu. Na vyote vilifanyika katika huyo neno. Kwa hiyo anapoongea, njia ya kwanza Mungu anaongeaga kwa neno. Na ndio maana Yohana 17:17 anaandika kitu, anasema uwatakase kwa hiyo kweli. Kweli ni nini? Anamalizia anasema neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo njia ya kwanza utasikia sauti ya Mungu, na ndiyo njia kuu ambayo Mungu ameiweka kwa watu wake kusikia neno, ni kusikia sauti ni kupitia neno. Usipopenda neno la Mungu hausikii sauti ya Mungu. Sasa tunapoongea kwa habari ya neno, hili neno lina mgawanyiko kwenye maeneo makuu mawili. Hebu ngoja nikuvunjie hii, itakusaidia sana. Tunapoongea kwa habari ya neno, hili neno ambalo Roho wa Mungu analitumia kuongea ama kusema na maisha yetu lina mgawanyiko kwenye maeneo makubwa mawili. Sehemu ya kwanza kabisa, kuna kitu kinaitwa jumla ya neno la Mungu. Kuna kitu kinaitwa jumla ya neno la Mungu, ama kwa lugha ya Kigiriki kuna kitu wanaitaga logos. Logos, tunaposema neno la Mungu ni ama tunaongelea kwa habari ya logos ama rema. Sasa logos ni kitu gani? Tafsiri ya kwanza nimekuambia ni hiyo jumla ya maneno ya Mungu, ambayo sasa hilo neno logos linatoka kwenye tafsiri ya lugha ya Kiyunani ama Kigiriki, ikiwa na maana ya neno lililoandikwa ama lililotamkwa, na Yesu ndiye ambaye anatamkwa kama hilo neno. Sasa kumbuka, hilo neno lililoandikwa ambalo ndio logos, Yesu ndio anatamkwa. Ukienda kwenye tafsiri hii ya Kigiriki, hili neno logos limetumika sana kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, ama kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 4 na mstari wa 14. Utakapoona haya maneno ukienda, hebu nipeleke Marko 4:14, Yohana 1:1 tunaifahamu. Kwa hiyo anaposema hapo mwanzo kulikuwa na neno, maana yake ile tafsiri ya neno ya Yohana 1 kwa 1 1:1 anamaanisha lile neno la Kigiriki, lile logos, maana yake lile neno lenye mamlaka lililoandikwa, lile neno. Lakini ukienda kwenye Marko 4:41 anasemaje? Anasema wakaingiwa Marko okay. Nafikiri nimechanganya hilo andiko. Marko 4:14, sorry. Marko 4:14 sio 41. Marko 4:14. Lakini hata hiyo 41 nayo inaingia hiyo, nimeshaiona. Anasema mpanzi hufanyaje?
Hulipanda nini? Neno. Maana yake hii sasa, neno hii anayotumia hapa ndio kwenye tafsiri ya Kigiriki ndio anatumia neno logos hii. Maana yake tunafahamu ule mfano wa mpanzi Yesu alikuwa anausemea. Kwa hiyo ule mpanzi kwamba akaenda akapanda mbegu, maana yake hili neno la Mungu tunalolisoma hili linaweza likaongea na maisha yako lenyewe kwa ujumla wake ni sauti ya Mungu yenye mamlaka ambayo inatakiwa kuleta matokeo kwenye maisha yako. Hili neno tunapolisoma, na ndio maana wakati wote unapokuja kwenye madhabahu, unapokuja kwenye ibada, hebu jitahidi kupandisha kiwango chako cha matarajio kwenye neno, maana neno ndio lina nguvu. Biblia inasema maana neno la Mungu li hai na tena lina nguvu na tena likali kuliko upanga ukatao kuwili. Anasema tena neno lina uwezo wa kuyachambua mawazo ya wanadamu, linagawanyisha mwili, mifupa na mafuta. Neno, neno, neno. Kwa hiyo kwa neno hili katika jina la Yesu Kristo, chochote unachotakiwa kukisikia kwenye ibada hii, masikio yako hayataziba kwa jina la Yesu. Nasema lolote ambalo Bwana atakusemesha kwenye ibada hii unalotakiwa kulisikia, utalisikia katika jina la Yesu. Na mimi ninaomba ya kwamba neema ya Bwana itayawezesha masikio yako ya ndani, kila unaposoma neno uchomoke na neno la kwako kwa jina la Yesu Kristo. Kila unaposoma andiko na hii ndiyo tofauti ya Biblia na magazeti. My God. Maandishi mengine yana inform, yana inspire, yana motivate, ila neno peke yake likitamkwa, unapolisoma linaumba kile kilichoandikwa, linapulizia pumzi kile kilichoandikwa, na neno peke yake ndio lina uwezo wa kuyahamisha yale mawazo yakawa ni sehemu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Hebu pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Lakini tunapoongea kwa habari ya Mungu, anazungumza kwa habari ya neno. Twende kwenye tafsiri ya pili ya rema. Nimetamani kuivunja hii kitu, itakusaidia sana. Tunapoongea kwa habari ya neno, nimekuambia tafsiri ya kwanza ni logos, tafsiri ya pili ni rema. Na ili rema ni tafsiri pia ya Kiyunani ama Kigiriki, ambalo hili neno ikiwa na maana ya tamko lenye mamlaka ambalo linamlenga mtu ama hali fulani kwa wakati huo. Yaani unaposoma neno la Mungu, ama utakutana na kweli kuu ama ile jumla ya neno la Mungu, ama utakutana na tamko lenye mamlaka. Sasa ngoja niivunje hii tena ndani zaidi, itakusaidia. Wangapi umewahi kusoma Biblia habari za Yesu alipoenda kwa akamfufua Lazaro? Alafu katika kusoma alipomfufua Lazaro, kuna kitu kikatamka ndani yako kwa nguvu, ukaamini kwamba na wewe kuna kitu kimekufa, sio Lazaro, lakini lile neno direct likakwambia kuna kitu kinafufuka. Hiyo ndio inaitwaga rema. Rema ni pale Roho Mtakatifu anapolihamisha lile neno kwenye ile maana ya kwanza, alafu analikasimisha linakuwa la kwako. Yaani wakati wewe watu wanaona alikuwa anaongea na Lazaro kwamba Lazaro toka nje, wewe unasikia uchumi toka nje. Hiyo ni rema imeachiliwa. Na hiyo mtu wa Mungu, hiyo hawapatagi watu wote. Hiyo wanapataga watu ambao wako attentive kwenye ibada. Hiyo wanapataga watu ambao wamekuja na njaa na shauku. Ngoja nikwambie, kiwango cha Mungu kumjaza mtu kinategemea na kiwango cha kiu. Siku ile siku kubwa, na Yesu alipaza sauti akasema, mtu akifanyaje? Akiona kiu aje afanyaje? Aje kwangu anywe. Wanaonyweshwa ni wenye kiu peke yao. Haujanywa kwa sababu hauna kiu cha kutosha bado. Kiu yako ipande katika jina la Yesu. Sasa hichi kitu kitakusaidia sana. Na najua sasa, na ngoja niweke fundisho sawa hapa, maana kuna mafundisho mengi yanakuwa yanapita ninajua unapolisoma andiko kuna wakati ni lazima uende kwenye muktadha wa lile andiko na kujua kilichoandikwa kilikuwa kinamaanisha nini wakati huo, na wewe kinakufundisha nini kwenye mazingira uliopo kwa wakati huo, si ndivyo? Ni lazima hiyo ni moja kati ya kanuni ya kuweza kutafsiri neno la Mungu sahihi kwa usahihi. Lakini ngoja nikwambie, kuna mtu mwingine nikasikia anasema, unajua usiwe tu unapenda kuchomoa maandiko. Ngoja nikwambie, kuna wakati katika sura nzima yenye mistari 40 unapewa kipaseji kimoja tu.
Ukishapewa hicho usianze kujiuliza kwamba hapa unajua ilikuwa inamaanisha nini kwa Wayahudi. Mungu akisema amemaanisha. Ngoja nikwambie we, si kama kuna mtu ananielewa. Ninaamini katika kanuni ya kutafsiri maneno, lakini ngoja nikwambie mimi mambo yangu mengi Mungu amezungumza na mimi kwenye Biblia, aliniachilia kaneno kamoja, alafu nilivyo mshabiki wa neno ninakomaa nako hadi kanatokea. Mimi niliwahi kufika mahali Mungu akadeclare akaniambia na mjenzi wa mji huu atakuwa ni Mungu mwenyewe. Na kutokea pale miezi 6 baadaye ule mji ulikuwa umesimama. Sio hela, mimi sio mfanyabiashara, neno. Lakini ningesema nilitafute lile neno lilikuwa linamaanisha nini, nisingepata maana yangu. Ngoja nikwambie, Roho wa Bwana kuna mambo anayatamka kwako yanakuhusu wewe, yabebe, tembea nayo, nenda kayafanyie kazi, uone kama utakuwa na matokeo katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu anaviachiliaga kwenye neno, unaweza ukakuta nimeongea maneno yote, alafu kuna kakitu nikakataja, nikikasha kakataja kale kakitu. Kuna Jumatano kama 2 zimepita tukiwa hapa ndani tukaongea kitu kwenye madhabahu, Roho Bwana akaachilia neno. Nikasema kwa Jumapili nikasema kwa habari ya Dagon kuanguka chini. Wakati tunaongelea kwa habari ya Dagon yule sanamu, kuna mtu kumbe yeye amemchora Dagon kama bosi wake. Kumbe kuna mtu anasema, kuna mtu alikuwa ananinyanyasa sana ofisini, ananipigia simu ananiambia, mchungaji, nina ushuhuda, kuna mtu alikuwa ananinyanyasa, ananinyima tripu zangu, kila anachofanya kilikuwa kinakuwa kigumu kwa ajili yake. Lakini uliposema Dagon aanguke, moyoni mwangu nikaona picha nayo ni jia ni ya kwake, na nikaanza kutamka hivi ninavyokuambia hapa tunapoongea, huyo mtu ana ushuhuda, yule aliyekuwa anamnyanyasa amehamishwa kituo cha kazi, amepelekwa mahali pengine. Sasa ni kitu gani kilichotokea? Ni rema ilipoachiliwa, ni rema ilipoachiliwa, ni tamko lilipoachiliwa, akalidaka kama la kwake. Kwa jina la Yesu ninaachilia tamko la imani kwenye maisha yako, kwenye madhabahu. Chochote ambacho kinasimama kinyume na maisha yako, Bwana akapigane nacho kwa jina la Yesu. Nasema chochote ambacho kimekuja kukutoa kwenye mstari, ninatangaza hukumu kwa hicho kwa jina la Yesu. Kama unapokea sema amen. Na ndio maana ukikaa ibadani, saa ya neno ni saa ya hatari. Saa ya neno watu ndio wanachomokaga na miujiza yao. Saa ya neno watu ndio wanachomokaga na majibu ya maswali ya muda mrefu. Kwa sababu gani? Kuna rema huwa inaachiliwa. Kuna rema huwa inaachiliwa. Kuna neno la wakati huwa linaachiliwa. Saa ya neno watu wanakujaga kwenye ibada na mioyo mizito, wanatoka wameburudishwa. Sio kwa sababu matatizo yameisha, lakini lile neno limeleta uhakika juu ya kesho yao. Na kwa sababu wamepata uhakika juu ya kesho yao, hawana haja ya kuhangaika. Wanajua kwa sababu neno anaishi, nitaiona kesho, na kesho yako itakuwa njema kwa jina la Yesu. Nasema kesho yako njema kwa jina la Yesu. Nasema kesho yako ni njema kwa jina la Yesu.